Chake karimu chenye maneno matamu na muongozo mzuri, tuwapatie elimu ya Mola wetu karimu, siwaepuke hatari. Kitabu chake karimu chenye maneno matamu na muongozo mzuri.
Tuwapambe maharusi, tuwapambe maharusi kwa mashada ya maua, leo imeshathibiti, leo imeshathibiti, ndoa yao imekuwa. Tuwapambe maharusi, tuwapambe maharusi kwa mashada ya maua, leo imeshathibiti, leo imeshathibiti, ndoa yao imekuwa. Tuwapambe maharusi, tuwapambe maharusi kwa mashada ya maua, leo imeshathibiti, leo imeshathibiti, ndoa yao imekuwa. Tuwapambe maharusi, tuwapambe maharusi kwa mashada ya maua, leo imeshathibiti, leo imeshathibiti, ndoa yao imekuwa.
Kwa bashasha na sururi harusi twashangilia.
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Kwa bashasha na sururi harusi twashangilia.
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Watoto hawa wawili leo walofunga ndoa,
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Awajalie kahari mapenzi yalosawia,
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Ili muishi vizuri kwenye yenu familia,
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Muepuke vishawishi vinavyoharibu ndoa,
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Kwani hawa wapo wengi katika mitaa,
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Ili ndoa isimame ni kuzingatia
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Misingi iliyo mema tuliyowekewa,
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Kwenye kitabu adhima cha Mola wetu jalia,
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Ili muishi salama kwenye yenu ndoa,
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Inshallah Mola kahari dua tunazipeleka,
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Awajalie kizazi chenye manufaa,
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Chenye kuishi kadini ya Mola jalia,
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Aepushe na shari za walo wabaya,
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Kwa bashasha na sururi harusi twashangilia.
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Kwa bashasha na sururi harusi twashangilia.
Bashasha na sururi harusi twashangilia.
Mashallah, mashallah, harusi mashallah.
Mashallah, mashallah, harusi mashallah.
Mashallah, mashallah, harusi mashallah.
Mashallah, mashallah, harusi mashallah.
Furaha ilo nzuri leo imetuingia.
Mashallah, mashallah, harusi mashallah.
Vigelegele kwa sana tuwashangilie wana.
Mashallah, mashallah, harusi mashallah.
Bila kujali tunaliendea hili kwa misingi mashuhuri. Kwanza kaanza Rasuli kuonyesha umahiri wa kutupa usaili, na sisi bila kujali tunaliendea hili kwa misingi mashuhuri.
Tuwapambe maharusi, tuwapambe maharusi kwa mashada ya maua. Leo imeshathibiti, leo imeshathibiti, ndoa yao imekuwa. Tuwapambe maharusi, tuwapambe maharusi kwa mashada ya maua. Leo imeshathibiti, leo imeshathibiti, ndoa yao imekuwa.
La la la. Eh, oh, mm, ah, eh, oh, ah.
Enyi harusi wawili munaotimiza hili, tunawaombea kheri awaongoze kahari, msijefanya muhali mukazane kweli kweli, kuyaepuka ya shari ya viumbe wasokheri. Hapo Ilahi kahari kawasimamia kweli kwa mema ya kila hali, pia kizazi kizuri kile chenye maadili tawapa bila kujali. Hapo Ilahi kahari kawasimamia kweli kwa mema ya kila hali, pia kizazi kizuri kile chenye maadili tawapa bila kujali.
Tuwapambe maharusi, tuwapambe maharusi kwa mashada ya maua. Leo imeshathibiti, leo imeshathibiti, ndoa yao imekuwa. Tuwapambe maharusi, tuwapambe maharusi kwa mashada ya maua. Leo imeshathibiti, leo imeshathibiti, ndoa yao imekuwa. La la la. Eh, oh, mm, ah, eh, oh, ah.
Alishasema Rasuli tuzaeni kweli kweli, ili apate fahari kesho mbele ya Jalali. Pia mema maadili tuwafundishe vizuri, wasije wakamuasi Ilahi Mola kahari. Wapatie elimu ya Mola wetu karimu, siwaepuke hatari. Kitabu chake karimu chenye maneno matamu na muongozo mzuri. Tuwapatie elimu ya Mola wetu karimu, siwaepuke hatari. Kitabu chake karimu chenye maneno matamu na muongozo mzuri.
Tuwapambe maharusi, tuwapambe maharusi kwa mashada ya maua. Leo imeshathibiti, leo imeshathibiti, ndoa yao imekuwa. Tuwapambe maharusi, tuwapambe maharusi kwa mashada ya maua. Leo imeshathibiti, leo imeshathibiti, ndoa yao imekuwa.
Tuwapambe maharusi, tuwapambe maharusi kwa mashada ya maua. Leo
Mashallah, mashallah, mashallah,
Harusi mashallah, harusi mashallah,
mashallah, mashallah,
harusi mashallah,
mashallah, mashallah,
harusi mashallah,
mashallah, mashallah,
harusi mashallah,
mashallah, mashallah,
harusi mashallah,
mashallah, mashallah.
Harusi mashallah. Harusi mashallah.
Ndugu wamekusanyika, pongezi wawamwagia,
Mashallah, harusi mashallah,
mavazi ya urainia, ndoa jambo la balawa.
Mashallah, harusi mashallah,
Tunakuomba kahari awajalie mazuri,
mashallah, harusi mashallah,
awaongoze karima kwenye yenu familia.
Mashallah, harusi mashallah,
Wetu wasia amiri twatolea,
mashallah, harusi mashallah,
mukaishi vizuri kwenye yenu familia.
Mashallah, harusi mashallah,
Mashallah, mashallah, mashallah, mashallah, mashallah, mashallah,
harusi mashallah, harusi mashallah, harusi mashallah,
mashallah, mashallah, mashallah, mashallah, mashallah, mashallah, mashallah, mashallah,
harusi mashallah, harusi mashallah, harusi mashallah, harusi mashallah,
mashallah, mashallah.
Harusi mashallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. يا أيها الناس، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا آتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. صدق الله العظيم.
صلى الله عليه وسلم على رسول النبي ونبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا وسيدنا ونصيرنا ونصرنا من الشاهدين وله المتقين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعلمنا بالقرآن ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وخاتمة في أرزاقنا وسعادة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وبصارنا وسلامنا به سرا وعلانية. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل أطراف ما أبقيتنا واجعل ذلك الوارث منا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأول العذاب الأليم عليه، فقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. وقال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال عليه الصلاة والسلام: تناكحوا تكفلوا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وعنه صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله. Muhammad Mwakideu Shaaban. Naam, nitakuwezesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kuoana kwa wema, na itakapotokea dharura ya kuepukana pia muepukane kwa wema. Naam. Muhammad Mwakideu Shaaban. Naam, nimekuwezesha wakala wangu Amina Omar Ali kwa idhini yake na idhini ya wali wake na kwa mahari yake kama walivyokubaliana naye. Naam, nimekubali kumuoa Amina Omar Ali kwa mahari yake tuliyokubaliana. Muhammad Mwakideu Shaaban. Naam, nimekuwezesha Amina Omar Ali kwa idhini yake na kwa mahari yake kama ulivyokubaliana naye. Nimekubali kumuoa Amina Omar Ali kwa mahari tuliyokubaliana. Nami nimewezesha. Barakallahu laka wa jamaa bainakuma bil khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Nimeomba nitoe nasaha kidogo kwa bwana harusi pamoja na waliohudhuria. Ama hakika tuko katika hafla muhimu, hafla ya ziwaji, na bwana harusi umeingia katika awamu ya pili maisha yako, nao ni maisha ya kukaa na mke ndani ya nyumba, na pengine tutaweza kukushauri ya kwamba wewe sasa ni kiongozi ndani ya ile nyumba, na kiongozi hutoa ushauri na yeye pia vile vile akachukua ushauri. Sasa wewe pia vile vile ndani ya nyumba yako uwe uko tayari pia kuchukua ushauri kwa mwenzako, na wewe ukafanya jambo lako pia vile vile uweze kumshauri, kwa sababu huyo ni partner wako wa maisha, si temporary partner, ni partner wako wa maisha. Kwa hivyo lolote ambalo utakufanya, ukitaka kumshauri, mshauri na uweze kuzingatia ushauri wake. Na aghlabu mara nyingi wanawake huwa na ushauri mzuri kuliko hata sisi, isipokuwa saa nyingine sisi huwa tunaona wao hawana labda la kutoa katika nyumba, lakini wao wana ushauri mzuri. Na utakapoona ni sawa, utachukua ushauri wake, na wewe uwe ni mwalimu wake, na wewe pia vile vile uwe pia wasoma kutoka kwake. Tukisema hivyo, leo wajibika wewe katika jukumu ulilochukua, utafute ilmu ya maisha, ilmu ya dini, kwa sababu wewe ndio unatakiwa kufundisha dini pale ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo maskani zako ziwe Jumamosi kuna darasa wapi, Jumapili kuna darasa wapi, wapi kuna darasa, yaani uwe na unalopata waleta nyumbani, ili ujenge nyumba ambayo ina mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume wake. Na utatakiwa baadhi ya sunna pia utekeleze, na ukiwa utafanya pamoja na mke wako utakuwa bora zaidi, kwa sababu mnakuhimizana. Akipata saa nyingine usikiza redio au kusikia ukasikia kuna swala ya duha ya sunna, akaja kwambia nimesikia bana kuna swala hii muhimu, utakwenda kutafuta wewe, ili na wewe pia muwe msaidiana. Kuna kufunga Jumatatu na Alhamisi na zile 33 na 4, yaani haya ni mambo ambayo tunatakiwa tustawishe ndani ya nyumba yetu, sababu dini ni continuous na dini ndiyo mfumo wa maisha yetu. Hakuna jambo lingine la ziada isipokuwa msimamo ndio huo. Sasa wewe umeoa leo hivi, umeoa na kuanzia sasa wewe ni mwalimu, kuanzia sasa wewe ni baba ndani ya nyumba pia vile vile, na usiwe wachukua ushauri wa wazimu. Maana Jumamosi mfano kwenda mpaka saa 7 usiku, wewe uko nje, sijui kama ni sawa, lakini wewe utajiuliza, je, ni haki wewe uache nyumba yako utoke ukakae nje, yeye abaki peke yake ndani ya nyumba? Utaangalia kama ni sawa. Kama si sawa usifanye. Kwa sababu gani? Dini haijafundisha mambo haya. Na jambo lingine ni kwamba wewe utaingia peponi kutokamana na vile utakavyoishi na huyu mke wako, na utaingia motoni kutokamana na vile utaishi na huyu mke wako pia vile vile. Sasa la msingi hapa ni kwamba kwa nini majumba yetu leo yaharibika? Ni kwa sababu hatuchukui majukumu yetu sisi wanaume, na sisi tumeambiwa kwa sisi ndio wasimamizi wa majumba yetu. Sasa tutakupa wewe nasaha ya kwamba ulikuwa na babako, babako ndio mwalimu wa kwanza ambaye wewe ulisoma kwake. Umeona vile alivyokuwa anaishi ndani ya nyumba, basi improve ile iwe better. Alafu nitakushauri tena, wewe kama kiongozi wa nyumba, fungua akili yako. Maisha ya ndani ya nyumba yapendeza na senti. Je, utafanya nini wewe ile nyumba iwe inatembea vizuri? You have to make some investment in your life. Kuanzia sasa, ile pesa kidogo upatayo waifanyia investment ili iweze kuzaa. Na mke wako ni mshauri wako, unachopata mwasikizana na yeye, mwafanya pamoja. Kwa sababu gani? She is your life partner. Na utaona mnapokuwa mnafanya shughuli pamoja na ile baraka inaingia, mapenzi yanaingia, na utaona mambo yatakuwa mazuri pia vile vile. Alafu huyu mke ana watu wake. Je, wakija ndani ya nyumba yako wewe watakiwa ufurahi ama ukasirike? Takiwa pia ufurahi, kwa sababu wale ni watu wa mke wako. Ikiwa wewe utakasirika kwa kuwa watu wake wamekuja, basi utakuwa hutengeze nyumba yako, utakuwa umeiharibu nyumba yako. Alafu mambo mengine ni ya ruhusa. Bado wewe ni msimamizi wa nyumba yako, mke wako hana ruhusa ya kujipatia ruhusa yeye mwenyewe. Ni lazima kuwe kutakuwa na kama tulivyosema ushauri. Sasa kwa uchache wa mazungumzo hii ya leo ni kwamba wewe sasa umekuwa mwalimu, utafundisha wewe mpaka ufe kufundisha, na wewe utakuwa wasoma pia vile vile. Leo utafundisha vipi ikiwa wewe mwenyewe usomi? Hapo tatizo lipo. Kwa hivyo Ustaz Shaban, nafikiria wewe uko hapa na Ustaz Isa, huyu ni mtoto wetu, atatakiwa kuongozwa kwa utaratibu. Wajua kwa dereva wewe, wataka yule ambaye dereva gari mcontrol katika kile jambo, haiwezekani. Usitake kuiendesha nyumba yake kwa remote control, hapana. Utamshauri tu, lakini mwenyewe utamwachia aweze kufanya practice ya kutoa manake rulings na mambo kama yale, ili aje tu kwa ushauri, lakini sio kila kitu sasa awe aje kwako, itakuwa si sawa na hiyo pia vile vile. Na nafikiria hakuna la ziada, mambo mengine yale ya kawaida. Ikiwa ushatengeza tengeza mapeni kidogo, utakuwa waweza kununua zawadi, pata nafasi kidogo, pata tunu, kuleta nyumbani, yafanya mapenzi ndani ya nyumba yawe mazuri na nyumba iwe na furaha pia vile vile. Na wewe ukiingia na nyumba yako utakuwa waingia una furaha na mke wako anapokea kwa furaha. Na nilimuona Sheikh Ismail, Mwenyezi Mungu amrahamu, kadhi wetu, alikuwa ana wake wawili hapa hapa Kusudi, na wote wakaa nyumba moja. Sheikh akiingia yeye mwenyewe na tabasamu. Nani alikuwa kumwona Sheikh Ismail? Alikuwa na tabasamu huyo ya natural. Akiingia na nyumba yake, wale wake zake wote waamka kumwamkua na kumbusu, wambusu bana, kama mwalimu wa madrasa, alafu wafurahi wateke. This was Sheikh Ismail na wake zake wawili anaokaa ndani ya nyumba. Sasa wewe mke wako mmoja asikushinde kuwa mtaishi hivyo, uwe na raha. Ukiingia ndani ya nyumba ipatikane na raha na furaha, yule mke wako amekureceive. Lakini na wewe usiingie umefurisha uso wako, umefurisha, utaleta tabu. Nafikiria usiwe bakhili, usiwe mbadhirifu.
Uwe mtu wakati na kati pia vile vile, lakini uwe na bidii katika kutafuta riziki, usichoke. Saturday na Sunday usitumie kulala kupumzika, tafuta la ziada. Kwa sababu gani? You need money in your life. Na tena nasema tena, you need money wakati wazeeka kuliko hata saa hizi. So how do you manage that? Ni lazima saa hizi utulize akili yako, ufanye investment ili unapokuwa wazeeka kidogo hizi, ili unapokuwa wazidi kufanya investment, wazidi kufanya. Hakuna mtu anayekukataza wala si aibu kutengeza pesa. Usitengeze kwa njia haramu, lakini tengeza pesa kwa sababu you need money to make your home a happy home. Nani akataa kuwa pesa ya kufanya nyumba ya nzuri hapa? Yuko? Hakuna. Lakini je, hizi pesa utatengeza namna gani? Saturday should be a day we tuangalie vipi tutaongeza mapato yetu. Sisi Saturday zetu tuangalie tulichopata wiki nzima tukimalize. Ni kweli ama si kweli? Na wewe kumbuka, mwaka mmoja ukipita waulizwa how many years old, isn't it? Wazeeka ama wa mchanga? Wazeeka. So isifike wewe ushafika miaka 50 huna namna ya kusurvive. Kazi ukiambiwa retire ulikuwa hujui la kufanya tena. Kwa ufupi, sitaki kuzidisha, tukutakia mazuri, tukutakia kila la heri, tukutakia mafanikio katika harusi yako, na pia sisi tuwe na mfano mzuri kama ndugu zetu wa Somali. Usioe mke mmoja huyo ukatosheka kama babako. Una wa pili, una na watatu, una wanne, lakini hayo utayafanya ukiyafanya hayo nakwambia mwanzo huwa wafanya investment ya pesa zako, uwe na nafasi ya kufanya hayo, ili wake zetu, ndugu zetu wa kike walioko wengi wapate starehe. Hakuna mwingine atakayewaoa, ni wewe tu. Kwa hivyo huyu wa kwanza inshallah, huu mwezi gani? Januari, sio? Kaa naye mwaka mmoja, kurusha nini, tafuta mwingine, ili wale wenzako mabarabara pia wapate mfano mzuri kwao. Sisi kuchelewa wakati wetu hakuna mtu kwa kutuhimiza mambo haya. Wachache wetu wamfanya, lakini wengi wetu tunaona sasa hati ndio mfumo wa maisha. Kila mtu amwambia, wajua lazima uwe una uadilifu. Kwani uadilifu nani akwambia uadilifu waje hivi? Si lazima ufanye ndio uje una uadilifu, au sio? Satisfy wewe una mmoja peke yako, na madevu yashakuwa meupe haya, hakuna tena tamaa kwa utawakili, lakini wewe unao nafasi bwana harusi. Na mimi nakupa challenge, siku hiyo atakuwa wa pili, wewe ndio kwamba mimi nitakuongezea mahali. Ni challenge jamani, wenzetu wanaoa watu wawili, watatu, wanne, na mashallah kila mtu ana watoto 7, watoto 8, lakini wafanya bidii kiuchumi na maisha yao yanaendelea vizuri. Salamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tukutakia kila la kheri, tukutakia baraka katika harusi yako, furaha na dhuria mema, na kila ambalo lina kheri katika hii harusi yako Mwenyezi Mungu akukaribishie, ambalo lina shari akukushie inshallah taala. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jazakumullahu khairan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا واجعلنا مسلمون لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم طهر قلوبنا وقر عيوننا واستر عوراتنا واشف مرضانا واقض عنا ديوننا وبيض